Ushirikiano katika eneo lililotengwa la Mbeere, kaunti ya Embu, viongozi wa kanisa pamoja na wa kisiasa wameanzisha mpango wa kuwashirikisha vijana katika mpango ama mipango ya utekelezaji wa maendeleo kwa jamii. Viongozi hao wameeleza kuwa vijana wana haki ya kuwasilisha hoja zao kwa serikali.
Katika hatua ya kimapinduzi ya kuwashirikisha vijana katika utengenezaji sera, viongozi wa kidini kutoka maeneo ya Mbeere, kaunti ya Embu, wamejiunga pamoja ili kuhamasisha wanarika almaarufu Gen Z kimaendeleo, huku wakiunga mkono mazungumzo ya imani. Hatua hii itatoa mwelekeo ambao utawezesha sauti za vijana kuchangia katika kuleta mwangaza kwa jamii yao na Kenya kwa ujumla. Akizungumza baada ya mkutano wa mashauriano na maombi katika makazi yake ya Kiritiri, Nebat Muriuki, mbunge wa Mbeere Kusini, amesema kuwa Gen Z wana haki ya kuwasilisha malalamiko yao, huku akiwasihi vijana kutoa malalamishi hayo kwa amani na kuepukana na vikundi viovu.
Ningeomba hivi, na ndio wahubiri wameomba, tuambie vijana wetu ya kwamba ile mambo imetokea ya uvunjaji wa sheria, kuharibu vitu na kuleta maafa si mzuri. Ruto amesikia, president wetu amesikia ile mambo ilitokea, amesema ameacha mambo ya bili ya 2024 2025 na sasa tunatengeneza mambo ya Kenya tukiwa pamoja.
Vilevile Nebat amesema kuwa ofisi yake imeamua kuhakikisha vijana wanawakilishwa katika kamati zote za maendeleo kuanzia sasa, akiwahimiza wanarika kuwasilisha viongozi ambao watafanya mazungumzo nao.
Tumeomba ya kwamba vijana katika kila sublocation wakutane, wachaguane ili wawe wako na wale ambao wanaweza kuleta mambo yao kupitia kwa location, sublocation development committee, na hata ikiwa wanaona hiyo haitoshi, mimi nitakutana na wao uso kwa uso, tujadiliane ile mambo wanaona ndio muhimu inaweza kuwasaidia.
Viongozi wa kidini walihimiza Wakenya wote kukubali mazungumzo ya kukataa vurugu, huku wakiombea uongozi wa eneo bunge hilo. Padri kutoka eneo hilo Cecily Justin aliwaonya vijana dhidi ya kujihusisha na vitendo vya vurugu.
Msikubali vijana wetu, tunawaomba kwa heshima, msikubali kuharibu usalama wa taifa yetu. Kama Kenya imekuwa mahali pa ukimbizi, kwa nini muharibu amani ambayo iko kwa taifa yetu kwa jambo ambalo mnaweza linena, mnaweza zungumza na msikizwe?
Haya yanajiri wakati huu ambapo maandamano ya wanarika yanaendelea kuibua hisia tofauti, hasa kutokana na vurugu zinazoshuhudiwa baina yao na maafisa wa polisi. Nyabuti Jael, Runinga ya KU.